Jambo hili liliendelea kushika kasi duniani na kufikia mwaka 2018 ilianza rasmi kuadhimishwa kuanzia mwezi, ilikuwa Septemba 18, 2018 mpaka sasa hivi. Na 2018 ilikuwa lina nchi zaidi ya 157 ziliweza kushiriki na tulikuwa na takriban zaidi ya watu milioni 18 ambao waliweza kushiriki katika maadhimisho hayo. Kwa hiyo tumeenda hivyo na kila baada ya mwaka tumekuwa na mafanikio makubwa. Kufikia sasa zaidi ya nchi 191 zinashiriki katika adhimisho hili.
Okay. Na ndani ya eneo letu la manispaa ya Moshi tunashiriki kwa namna gani kwenye kilele hicho cha siku ya usafishaji?
Sisi kama manispaa ya Moshi kwanza tunatekeleza kampeni nyingi. Kwanza kuna ile kampeni ya kitaifa ya mwisho wa mwezi, na labda kwa kukumbusha tu, ilianza mwaka Disemba 1, 2016 ambayo ilizinduliwa na hayati Dr. ambaye alikuwa rais wetu hayati Dr. Magufuli. Lengo ilikuwa ni kufanya usafi zaidi ya pale ambako tunafanya. Sababu tunaamini tunafanya usafi kila siku, lakini unakuwa sio usafi wa kina. Kwa hiyo wakati ule katika pita pita zake aliona kuna maeneo ambayo hayana mtu. Kuna maeneo ambayo kwa haraka haraka unaona kama halina mtu. Kwa hiyo lengo la kampeni hii ni kufikia yale maeneo ambayo tunahisi kwamba hayana watu, kama maeneo ya wazi. Sambamba na utekelezaji wa kampeni hii, kesho tarehe 20 sisi manispaa ya Moshi tumejipanga kufanya usafi katika kata zote 21, lakini pia maeneo ya wazi, kwa maana maeneo ya pamoja, maeneo ya masoko, maeneo ya stendi. Lengo ni kuendelea kuhamasisha wananchi kuhakikisha kwamba tunadhibiti taka, lakini pia tunazuia yale magonjwa yanayotokana na uchafu. Na kuelekea kilele hichi tunahamasisha wananchi kwamba swala la usafi ni swala la mtu mmoja mmoja, kwamba umiliki wa usafi sio swala la serikali. Ndio maana tumesema tunatumia approach hii ile ambayo tunasema ni bottom up approach, kwa maana sisi kama manispaa tunabaki tu wasimamizi wa sera na wasimamizi wa jumla, lakini kila mwananchi atakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba anafanya usafi katika eneo lake kila siku, lakini usafi wa kina kila Jumamosi, na katika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi inakuwa ndio kilele chetu cha kampeni hizi. Kwenye kufanya usafi unatakiwa uwe na vyombo vya kuhifadhia taka, utoe taka kwa wakati, kwa kuzingatia ratiba. Nikisema vyombo vya kuhifadhia taka, wataalamu wengine wataenda kwa kina zaidi.
Ndio.
Lakini ukiwa na vyombo vya kuhifadhia taka ambavyo vimekubaliwa, ni dhahiri kwamba hutakuwa na kero ambayo inatokana na takataka ambazo umezihifadhi.
Okay. Sawa sawa. Umesema wataalamu wataenda kwa kina zaidi hapa kwenye hili masuala ya vyombo vya kuhifadhia taka na mengine mengi. Mimi nadhani ningerudi sasa kwako moja kwa moja hapa kwenye kufahamu hili kwa kina mambo yakoje, manake hapa pia Watanzania huwa tunakosea hasa kwenye swala zima la uhifadhi wa hizo taka. Wengine huwa wanaziacha rafurafu, baadaye zinakuja kuleta athari za hapa na pale. Karibu.
Asante sana. Kwenye eneo la uhifadhi wa takataka ama eneo la udhibiti wa takataka, hii moja kwa moja tunapata maelekezo kutoka kwenye sheria yetu ndogo ya usafi wa mazingira ya Moshi Manispaa ya mwaka 2001 na marekebisho yake mwaka 2017 na 19, ambapo sheria inatutaka kila mmiliki wa nyumba ya makazi, kila mmiliki wa biashara, wakuu wa taasisi mbalimbali ambazo zipo katika halmashauri ya manispaa ya Moshi kuhakikisha kwa maana ya jukumu la kuhifadhi na kutunza takataka ni liko juu yao.
Yeah.
Kwamba kila mwananchi analo jukumu la kuhifadhi na kutunza takataka ambazo anazizalisha kwenye eneo lake, aidha ni makazi au ni biashara au ni kwenye taasisi kwa maana ya kiwanda, taasisi, ofisi za umma, ofisi za binafsi.
Yeah.
Kwa hiyo sheria inataka kila eneo kuwa na chombo maalum cha kuhifadhi takataka. Na chombo hichi kinatakiwa kiwe na sifa tatu. Sifa ya kwanza, kiwe na ukubwa wa kutosha kulingana na uwezo, kulingana na wingi wa takataka ambazo taasisi hii ama kaya hii wanazalisha. Kiwe na ukubwa wa kutosha. Maana yake ni nini? Ukubwa wa kutosha maana yake una uwezo wa kuhold up zile takataka mpaka Ruti ya gari itakapokuwa imefika kwenye eneo lako. Maana yake una uwezo wa kuhold up zile takataka kwa angalau siku 3 mpaka 4, ambapo kwa mujibu wa ratiba zetu za magari kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Moshi, kila kata inapitiwa kwa angalau mara tatu au mara nne, mara tatu au mara nne kwenye wiki. Kwa hiyo lazima kitu cha kuzingatia kwenye hivyo vyombo vya takataka lazima kiwe kikubwa na kina uwezo wa kutosha kuhifadhi takataka ambazo unazalisha. Kitu cha pili, kinatakiwa kiwe na mfuniko unaofunga vizuri. Mfuniko unaofunga vizuri. Unafahamu kwamba takataka hizi ziko za aina kwa aina. Kuna takataka ambazo tunazizalisha ambazo zenyewe zinawahi kuharibika. Zinawahi kumeng'enywa na wadudu waharibifu. Kwa hiyo utakapokuwa na chombo cha takataka ambacho kina mfuniko unaobana vizuri, una uwezo wa kutunza takataka za aina hiyo ambazo zina uwezo wa kuharibika ama ni decompose kwa halisi, kwa haraka, kuto kuvamiwa na wadudu, kwa sababu ile chombo akiruhusu hewa kuingia ndani na bakteria wengi wanafanya kazi wanapopata hewa safi, oksijeni ya kutosha na nini, wanaanza kudecompose ile takataka. Kwa hiyo chombo cha taka kiwe na mfuniko unaobana vizuri. Sifa ya tatu ya chombo cha takataka, kinatakiwa kiwe kimetengenezwa na material tunasema, material ya kudumu. Either ni plastiki ama ni bati ya kudumu. Na haturuhusu sana kuhifadhi takataka zinazooza kwenye viroba.